Sikiliza. Unampeleka aliporatisha au ampeleke Rosi? Hebu chagua moja. Sawa? Chagua moja. Hichi kisu kizame au mpeleke Ratisha.
Lakini shemu unakosea.
Nakusema.
Utakuwa pale msafiri wa kila hali, usijali, utasonga mbele. Ndugu, subiri, usichoke, utafika tu. Kama macho yamepofuka, umeshindwa kuona, utongeze watu. Yeah. Ndugu, subiri, usichoke, utafika tu. Yeah. Kama macho yamepofuka, umeshindwa kuona, utongeze watu. BRAZA K, subiri, BRAZA K, BRAZA K, BRAZA K, oh, wow.
Nenda dukani kwa Kabuti kaniletee mzigo wangu, sawa? Sawa. Haya.
Safi Rosi, habari yako?
Salama.
Hebu naomba mrejesho.
Ah, mipango yote iko sawa. Kila kitu kiko hivyo.
Eh? Eh?
Ndio hivyo.
Kwa hiyo kila kitu kiko vizuri.
Ndio.
Haya, hebu niambie anatoroka lini? Anatoka lini?
Yaani inasubiriwa kauli yako tu. Hata leo anaweza akatoa.
Hey. Yaani Rosi, yani naweza kusikia sasa hata moyo wangu kaburudani wangu wa moyo wa anakuja kumuona tena.
Ila kuna kitu kimoja tu. Akifika mnatakiwa muhame mkoa.
Aha, kwa hiyo maana yake anatakiwa tuwakimbie wale jamaa.
Yaani inatakiwa mfanye haraka. Akitua tu mnatakiwa muhame mkoa. Hampaswi tena kuwepo hapa.
Okay, sasa hapa naomba unipe muda Rose kidogo. Mpaka kufika kesho asubuhi tutakuwa tushapata jibu. Mimi ngoja nikuache ufanye kazi, sawa eh?
Nice.
Nakuacha ufanye kazi, tutawasiliana.
Nice.
Neema, nilikuwa nimeacha pale Rochi, nani amechukua?
Be. Amekuja hapa baba akaiomba nikampatia.
Babako.
Ndio.
Asante Mungu wangu kwa kunipa haya maarifa. Nimefurahi kwa mara ya kwanza mume wangu leo anatumia jasho langu.
Mimi nimekuita hapa na jambo moja. Unamfahamu huyu shemeji yako Ratisha?
Jana mfahamu.
Kiukweli mpaka sasa hivi nashindwa kulala, ananipa mawazo mpaka nahisi kukonda.
Tatizo nini Fred?
Ninavyokuambia sasa hivi ni wiki kadhaa sijamuona.
Yuko nyumbani.
Nimetafuta kila kona za mji huu Sam, haki ya Mungu nakwambia mimi sijamuona. Sasa nimekuja kwako tukitoa tu urafiki, lakini pia unaweza kunisaidia namna gani tunaweza tukampata kupitia mambo yenu ya kisheria.
Hilo mbona tatizo dogo sana Fred. Swala la kimitandao. Una namba ya Latisha?
Namba Ratisha ipo, ninayo hapa.
Nipigie jamaa mmoja ambaye anahusika sana na masuala ya mitandao anaitwa John. Atatupa jibu mara moja.
Hii hapa bana.
Okay, ndio hii inaishia 46. Eh, John. Mambo vipi jamangu?
Habari ya makao makuu. Pole ni majukumu bosi. Sasa naomba unisaidie kitu kimoja John. Jamaa kuna matatizo kibao hapa nilipo. Kuna namba moja nahitaji unisaidie katika masuala yenu ya kimitandao hapo. Uniangalizie tu hiyo namba kwamba ni mara ngapi au ni nani ambaye anakuwa anawasiliana sana na hii namba. Utanisaidia jamangu, nina shida kidogo. Ni Voda ya 59 32 29 46. Ndiye mniangalizie jamangu. Fanya hivyo. Dakika ngapi? Sekunde 2. Nakukubali sio kazi. Fanya mambo, fanya mambo bana. Aha. 07 0752 87 78 73 mwisho. Anaitwa nani? Suleimani. Asante sana jamangu. Yaani nashukuru sana. Umefanya kazi moja kubwa sana. Usijali bwana, tutatafutana ndugu yangu. Pamoja. Yeah. Okay, asante. Umesikia jamangu?
Ndio. Kwa hiyo Selemani ndio ambaye ananisababisha mimi nisilale, amenichukulia Latisha wangu.
Ya, ndio anachukua mke wako huyo.
Hebu nikuulize kitu kimoja sana. Hatuwezi tukafanya utaratibu wa kumpoteza huyu mtu hapa mjini akaondoka kabisa?
Inawezekana.
Atoke.
Inawezekana. Hakuna kinachoshindikana.
Sasa tunafanyaje?
Sasa sikiza. Mimi naweza kumpigia simu ni bwana lakini asifiki hapo. Lakini tukimtumia kuna afande mmoja anaitwa Afande Irene, nafikiri itakuwa vizuri zaidi kwa sababu yeye ni mwanamke. Na siku zote najua mwanamke na mwanaume hapa rafiki yangu nyasi na chanya. Hem, tujaribu kumpigia afande Irene, alafu akifika hapa atampigia simu yule jamaa na jamaa atafika.
Sawa. Nitashukuru sana.
Kuwa huru.
Nashukuru sana.
Kuwa huru jamaa.
Nimekuelewa vizuri sana Afande Sam.
Basi nashukuru kama umenielewa.
Okay.
Kwa kitu cha msingi ni kufanya kazi, tena ufanye katika weledi wa juu zaidi.
Okay.
Basi nikupe namba yule bwana ili uweze kumpigia.
Hamna shida.
Tunamhitaji sana. Hii hapa namba yake.
Hello? Naitwa Aileen. Naongea na Suleiman. Suleiman.
Nahisi utakuwa ni moja kati ya abiria wangu ambao nimewabeba kipindi cha nyuma sana.
Hata usijali, mimi ni raia mwema sana kwako.
Naam, ni kweli.
Sawa eh?
Ni kweli, ila mimi na wewe tunafahamiana.
Tunafahamiana na sidhani kama utakuwa na kumbukumbu nzuri kabisa kwamba tulifahamiana wapi na wakati gani.
Habari yako?
Salama kaka.
Naitwa Afande Sam. Nataka uniambie ukweli. Wewe una mahusiano gani kati yako wewe na Latisha?
Kiukweli Latisha kama Latisha, yani mtanionea tu, sina mahusiano naye wala sina kingine tofauti na abiria, ila kwa kitu ninachokifahamu kwa Latisha ni mwanamke ambaye leo yuko na mwanaume huyu, kesho yuko na mwanaume huyu, mara yuko teri, yuko loji fulani. Kiufupi tu yani ana wanaume zaidi ya 40 ninaowafahamu, na cha kuongezea tu kwamba wakati mwingine nampeleka sehemu ananiambia nisubirie, nashuhudia mpaka vitu vingine vinafanyika ndani ya gari, sehemu za wazi. Yani ni mwanamke ambaye kiukweli mwanaume yoyote tu yule kwake ni sawa.
Si kweli unanidanganya.
Ni kweli afande.
Hapana, niambie ukweli. Sikiza nikwambie kijana. Unajua bado kijana mdogo sana.
Ni kweli.
Latisha ni nani yako?
Kiukweli afande, nitakuwa muongo, nitadanganya.
Niambie ukweli.
Siwezi kusema ukweli mwingine tofauti na huo kwamba Latisha ni abiria tu kama abiria wengine.
Wewe si useme ukweli.
Afande, huo ndio ukweli wangu, haki ya Mungu. Huo ndio ukweli wangu afande, naomba
Afande. Mkute Central Police.
mnanionea afande.
Geuka huko.
Yaani
Geuka.
afande. Jamani, mbona mnanionea? Afande.
Mimi nafikiri jamaa atakuwa hajahusika. Kwa jinsi ninavyofikiri.
Ya, hata mimi pia nikimwangalia naona kama dereva bodaboda tu, wala husiki na hizo. Mimi nafikiri tutafute sasa njia nyingine mbadala namna ya kumpata Latisha.
Yeah. Sawa. Achia kazi mimi.
Irene. Sawa.
Mteme.
Shemu. Vipi? Unaumwa? Mbona kama uko sawa?
Kilozi. Kuna vitu vingi sana umenisaidia. Na hili pia nimekuita hapa ili nipate msaada wako. Mara nyingi sana nawasiliana na Latisha. Nimetafuta wateja wa kuweza kuachia duka langu nipate pesa ya kusafiri na mpenzi wangu Latisha, nimekosa. Na Latisha anazidi kuishi kwenye maisha yale ya ajabu ajabu. Kwa hiyo nimekufuata, nimekuita hapa unisaidie jambo moja tu. Naomba unipeleke Latisha sehemu yake. Basi, peleke tu.
Shemu, Latisha alipo, utaharibu kila kitu kiukweli, yani utaharibu kila kitu kwa sababu yuko kwenye mazingira ambayo ya kubanabana sana.
Kazi yako wewe ni ndogo sana. Fika tu nionyeshe nyumba na geti ile. Bwana nionyeshe nyumba. Mimi nitamaliza mwenyewe yote mle ndani. Wala usio na wasiwasi. Yaani unipeleke tu, sitaki ufike ufanye nini wala nini, nipeleke tu basi.
Yaani sijui nikwambiaje. Kifupi tu ni kwamba pesa ndio inahitajika ili uweze kumpata Latisha. Pesa ndio kila kitu. Na mimi mwenyewe bila pesa siwezi kumwona Latisha. Sawa shemu wangu.
Hebu sikiliza. Unanipeleka alipo Latisha au unipeleke Rusi? Hebu chagua moja. Sawa eh? Chagua moja. Hichi kisu kizame au nipeleke kwa Latisha.
Lakini shemu unakosea.
Nakosea. Ninakosea.
Hamna ukosea.
Unanipeleka nyumbani kwake unipeleke?
Nitakupigia simu. Utanikutana naye alafu ndo mtajua mtamalizaje. Lakini
Sasa sikiliza nikwambie.
Shit, nitamisi.
Oh, I, oh, ah. Ndugu, subiri, ipo siku itafika na wewe utakuwa pale. Kuna kusudio kwa tatizo yako, pengine ni mafunzo, utasonga mbele. Basi subiri, ipo siku itafika na wewe utakuwa pale. We msafiri wa kila hali, usijali, utasonga mbele. Ndugu, subiri, Usichoke, utafika tu. Kama macho umepofuka, umeshindwa kuona, utongeze watu. Yeah. Ndugu subiri, usichoke, utafika tu. Yeah. Kama macho yamepofuka, umeshindwa kuona, utongeze watu. BRAZA K, subiri, BRAZA K, BRAZA K, BRAZA K, oh, wow. BRAZA K, BRAZA K, BRAZA K.